Hali kama unavyoiona, ndugu yetu mumeo tayari kashatuacha. Kwanza cha msingi inabidi ujikaze.
Shemeji, ni ngumu kuamini, lakini sasa nitafanya nini?
Hili swala gumu, inabidi ndio hivyo shemeji, inabidi uvumilie. Kwa sababu sisi sote la kwetu hili. Sasa ukiwa wewe unalia na sisi tunalia hapa, inakuwa sasa kwa sasa hivi hata majirani hapa bado hawajafika.
Bado
Kwa hiyo na sisi huyu ndo wa kwetu, tuvumilie, tujikaze kwa kipindi hichi hapa. Tuwekeke sawa hapa, kila kitu kiende sawa, basi mambo mengine yatajiri. Au unasemaje ndugu wangu?
Jambo jingine kwa sasa hii simu, kwa sababu mwenyewe simu yake ilikuwa muda mwingi na kaona. Muda mwingi watu wanaongea na simu.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa hii simu mmoja wetu akae nayo, ili mradi mtu atayepiga apewe taarifa. Ili mradi mimi nayo tuendelee kupambana.
Kaa nayo tu. Kaa nayo.
Nikae nayo mie au tumpe tu shemeji, tumpe shemeji kwa kuwa hii simu mumewe.
Au wewe unasema?
Sasa tukae nayo sisi, ngoja akae nayo mumewe, sisi tuendelee kupambana.
Sawa, haina hii simu ina password, ila mimi password zake hii simu naijua.
Unazijua.
Sasa shemeji, hii simu utabaki nayo ili kama kuna watu watakupigia pigia utawaelekeza jinsi, kwa sababu sisi tuko busy busy.
Na password si anazijua?
Sizijui kabisa password za hii simu shemeji.
Nani kaka anajua atakuelekeza password.
Mimi sijui shemeji.
Nitakuelekeza.
Simu iko wapi? Simu iko wapi? Oh, blaza, nzikeni nayo hii simu.